Sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you say you can never be the one. But God say, make I tell you say now you him choose in 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, or lesser than, you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that. I see, I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody, nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, He has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good.
Mpenzi mtazamaji, leo hii tupo katika send off party ya ndugu yetu Scola Ntumo ambapo nimekutana na babake mdogo. Kwanza ningependa jitambulishe.
Kwa jina naitwa Francis Joseph Mgaragu, baba yake Scholastica Ntumo. Scholastica ni binti yangu, ni binti ambaye kwa ujumla ameikonga nyoyo familia, kwa sababu ni binti mtiifu, ni binti tangu utoto, kuanzia shule mpaka masomo yake yote kumaliza mpaka leo, huwezi kuona hasira ya Scholastica, huwezi kujua kwamba amechukia, huwezi, yani muda wote yeye ni tabasamu. Kwa binti yetu tunampenda, ndio maana umeona hata mambo yaliyofanyika yote, majirani, ndugu, rafiki na jamaa wote wamefika kwa sababu tu ya jinsi Scholastica alivyoumbika na roho yake na tabia yake. Kwa kweli tuna kila sababu ya kusema tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa, una kipi cha kumshauri Scola? Kwanza tuanze na unaisemiaje siku hii ya leo?
Siku ya leo kwa Scola naiona ni siku ya baraka, lakini kwa familia ya Ntumo ni siku ya baraka, ni siku ya furaha, kwa sababu siku hii ni siku pekee, ni siku ambayo Scholastica leo ni siku yake ya send off, ni siku yake leo. Jamii, ndugu, rafiki na jamaa wamemwaga, na sisi kama wazazi tunamwaga. Anaenda kuanza maisha mapya, anaenda kuanza maisha ya kuwa na mji wake, kuitengeneza familia yake. Kwa kweli, kwa mimi binafsi kama baba yake mdogo, ninaiona ni siku njema, ni siku ya furaha. Scola ameanza vizuri. Kwa moyo wangu na imani yangu ninajua Scola anaenda kuwa na mji mzuri usiokuwa na mawaa, usiokuwa na matatizo, kwa sababu ukianza vizuri utamaliza vizuri.
Sawa sawa, na una kipi cha kumshauri ndugu yetu Scola ambaye anaenda sio muda anaenda kuanza maisha mapya?
Scola ninavyomfahamu, anapenda kusali, anamtegemea Mungu, na mshauri katika maisha yake yote asimwache Mungu na amsimamie mume wake, amlee katika nafasi ya kumtegemea Mungu, na uzao wake na familia yake wakabarikiwe. Wasimwache Mungu kamwe. Akimwacha Mungu atakuwa ameingia kwenye ulingo mwingine ambao mwisho wa siku hawatakuwa na kizazi kizuri. Ili wapate baraka, wapate kizazi kizuri, anatakiwa aendeleze utaratibu wa kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu kwa kila jambo, wamtangulize Mungu.
Asante sana, nashukuru kwa mchango wako. Nimekutana na babake mkubwa na Scola. Kwanza ningependa jitambulishe.
Naitwa Lameck Mshiha nakaa Igunga.
Unaisemeaje siku ya leo ambayo imekuwa ni siku ya muhimu sana katika maisha ya Scola?
Siku hii imekuwa ya furaha kwetu kwa sababu Scola ametuheshimisha. Tunasema ametuheshimisha kwa sababu wako watoto wengi wa kike wanakwenda kujioza, wanatoka tu bila utaratibu. Na kwa taratibu za kwetu, Kiingereza mnasema ni send off, lakini kwa taratibu za Kiha hii ndiyo siku maalum tunasema ya kubariki mtoto. Kiha tunasema kufuhura. Kwa hiyo ni send off, nafikiri ni neno ambalo la Kizungu, lakini kwa namna fulani kwa mila za Kiha linapotosha. Tunavyosema send off ni kama tunamfukuza, lakini kwa mila za kwetu ndio siku ya kumtamkia baraka mtoto wa kike anapokwenda kuanza maisha.
Sawa sawa. Una kipi cha kumshauri ndugu yetu Scola katika maisha anayokwenda kuyaanza?
Scola cha kumshauri ni kwamba anabadili utaratibu wa kuishi, atakwenda kuishi na mume wake. Sasa cha kumshauri tu ajue kwamba mwanaume anayemuoa sio malaika, atakuwa na kasoro kasoro za kwake au makuzi ya kwake, na Scola naye na makuzi ya kwake. Sasa inabidi waje katikati wakubaliane namna ya kuishi. Tumeona ndoa nyingi zinatetereka kwa sababu kuna wanawake wanaolewa lakini hawatoki kwao, kwa maana kwamba ameolewa lakini kukikosekana chai anamwambia mama yake tumekosa chai nyumbani. Akitaka kufanya kitu mpaka muulize mama yake au amuulize baba yake. Hizo sio taratibu. Inatakiwa yeye na mume wake wajadiliane namna ya kuongoza nyumba yao. Na vile vile kuna wanaume nao wengine anaolewa lakini hatoki kwao, kwa maana kwamba anakaa anasikiliza ushauri wa wazazi wake au ndugu zake wa damu. Hiyo imeleta shida katika ndoa nyingi. Sasa Scola namshauri yeye na mume wake ndio washauriane, na pengine kitu tu cha nyongeza, kwa sababu amelelewa kwenye nyumba ya Kikristo, kukitokea shida amwambie Mungu. Tunasema ni kama nani, ni kama pembe tatu pacha ambayo Mungu anasimama huku juu, yeye na mume wake wanakuwa hapa chini. Sasa wasifanye kitu bila kumhusisha Mungu, kwa sababu tangu utoto wake tumemlelea kanisani. Nafikiri azingatie hilo kwamba kama kuna sintofahamu basi amuulize Mungu na neno la kusameheana litawale, kwa sababu kati yao hakuna malaika. Naweza kusema hivyo.
Asante sana, nashukuru kwa mchango wako.
Asante. Amina.
Niko na mama yake mzazi na Scola. Kwanza ningependa jitambulishe.
Kwa jina naitwa Maria Ramadhani, ndo mzazi wa Scholastica Ntumo. Basi kwa siku ya leo napenda kumshukuru Mungu kwa sherehe hii ya binti yangu ya kututambulisha kwamba sasa yeye anataka kwenda kuanza maisha ya ndoa na mme wake. Basi napenda tu kumpa wosia mwanangu atakapoenda kule, basi avumilie, akamheshimu mme wake, akawapende ndugu wa mme. Mimi ni mama mlezi tu, lakini kwa sasa mtoto wangu amekuwa ni Frenki. Scola amekuwa ni mtoto wa huko kwa mme wa Frenki. Nikiwa na shida nitaongea na Frenki. Scola sasa hivi yuko chini ya Frenki, wala hana mamlaka tena, hata nikisema kitu lazima amuulize mme wake. Kwa hiyo na mimi namtakia maisha mema binti yangu. Kwanza nafurahi sana, amenipa heshima, hata familia wote tumefurahi kwa kutupa heshima ili na sisi tumbariki aende akaanze maisha mapya. Asante.
Niko na mjomba wake Scola. Kwanza ningependa jitambulishe.
Kwa jina naitwa Jumanne Ramadhani Maige.
Jumanne Ramadhani Maige. Unaisemeaje siku hii ya leo ambayo ni siku ya muhimu sana katika maisha ya Scola?
Kwa siku ya leo mimi ninayo furaha kubwa sana kufikia siku ya leo ambayo ni ya kwa nani wanasema send off Kulingana na nini nilivyopewa taarifa kwa kwamba Mwipao Scholastica ameshapata mume, sawa, mchumba anaolewa. Sasa cha kwanza ni send off, ndoa inaendelea baada ya siku inayofuatilia. Nimefurahi sana, imepitika vizuri bila migogoro. Naona nimefurahia sana hii siku ya leo, imefanyika bila kona aina yoyote.
Sawa sawa. Katika maisha ambayo anakwenda kuyaanza ndugu yetu Scola, una kipi cha kumshauri ili kumjenga zaidi katika maisha yake anayokwenda kuyaanza?
Nitashukuru sana ikiwa kama mimi ni mjomba wake, endapo kama tazingatia usia ambayo tulikuwa tukimpa sisi wajomba zake. Utakapopata mwenzio, chaguo lako umelichagua wewe mwenyewe, zingatia na heshimu. Pindi utakapofunga ndoa, mume ulichagua wewe, mume alikuchagua wewe, ya nini utake kulegalega? Chochote kile kitakachokuwa kinakwama, hakikisha kwamba uwe mvumilivu. Kama kuna makosa, lazima mnasameheana.
Asante sana, nashukuru kwa maneno yako mazuri yaliyojaa hekima na busara. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda.
Nashukuru sana. Nawe pia mjomba, asante sana. Nawatakia ndoa njema au wanangu.
Asante sana mjomba.
Asante.
Asante. Niko hapa na binamu yake Scola. Kwanza ningependa jitambulishe.
Naitwa Merisiana Raymond, mimi ni binamu yake na Scola.
Merisiana, unaisemeaje siku hii ya leo kama binamu yake na Scola?
Yaani mimi siku ya leo nimefurahia sana kumwona binamu yangu Scola. Tunafanya sherehe ya kumuaga, yani send off, ili ajiandae na maisha yake ya ndoa. Nimeona ni binti mwenye furaha, amechangamka, hana shida. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi kama binamu yake.
Una kipi cha kumshauri katika maisha unakwenda kuyaanza kama binamu yako?
Scola nimeona ni mtu wa ibada, amefurahi sana kuwa na ibada nyumbani leo kama tulivyoona. Lakini mimi ninachomshauri Scola katika maisha ya ndoa, ninamtaka sana amtangulize Bwana, kwa sababu Mungu ndio kimbilio lake. Kwa hiyo akimweka mbele, hakika ninaona mambo yake yatakuwa mazuri na atafanikiwa katika mengi, kwa sababu siku hizi wafunga ndoa wengi au wanandoa wengi wamefunga ndoa kwa majaribio, na wengi talaka zimekuwa zikitolewa za hapa na pale, kwa sababu wamefunga ndoa ambayo ni matakwa yao, sio matakwa ya Bwana. Kwa hiyo yeye kama yeye, mimi ninamshauri kwamba Yesu achukue nafasi ya kwanza, ataona mafanikio. Namwombea maisha mema na wasiachane njiani na mume wake mtarajiwa, ili kwamba wafikie mwisho, maana safari ndio imeanza. Kwa hiyo safari bado ni ndefu, wawe na Bwana, wataona kufanikiwa na kufika mwisho.
Asante sana, nashukuru kwa mchango wako, pia nashukuru kwa maneno yako yaliyojaa hekima na busara.
Amen. Mungu akubariki mtangazaji.
Pia Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda.
Amina.
Asante sana.
Barikiwe sana na kazi.
Asante sana.
Naitwa Raymond Venus Yugalila.
Unaisemeaje siku ya leo?
Ni siku ambayo imekuwa ni ya furaha kwa familia kwa sababu tu ya Scola kuweza kutukusanya kama familia. Unajua kwenye sherehe kama hii kwanza tumekusanyika ndugu wengi toka sehemu mbalimbali ambao wengine tuna siku nyingi hatuonani. Lakini kwa sababu ya Scola imetupa nafasi ya kukusanyika, kula pamoja, kuimba pamoja, kufurahi pamoja mbele ya Scola kwa sababu ya Scola.
Sawa sawa. Na una kipi cha kumshauri ndugu yetu Scola katika maisha mapya anayoenda kuyaanza sio muda?
Asante. Mimi labda niongee kama mwanafamilia na mwana ukoo. Kwanza kabisa ukoo wetu hatuna tabia ya kufanya ndoa za majaribio. Ndoa zetu zinadumu. Yaani hata yeye Scola tunajua kwamba atapita salama na anakwenda kujenga ndoa inayodumu, kwa sababu ndoa zetu zinadumu kwa sababu tunatembea katika neno la Mungu. Na ndiyo maana hata tulipoanza tumeanza kwa ibada. Na ibada umeiona ilivyokuwa nzuri. Na hatimaye tukaja kwenye sherehe. Tutakuwa tunakwenda sherehe, neno, ibada, neno, sherehe, hivyo hivyo. Scola ndoa yake itadumu.
Sawa sawa. Mimi nashukuru sana kwa mchango wako pia.
Amina, amina, amina.